Hello besties, welcome back again to Cyntah's Corner. If you are new here or if it's your first time watching my video, please make sure you subscribe, like the video, and also don't forget to turn on the notification bell so that anytime nikipost usikose kuwatch any of my videos. Just finya hiyo kengele iturn black and utakuwa umesubscribe to, utakuwa ume turn on the notification bell ndio that kila time nikiposta video YouTube atakutumia ile ujumbe and utakuwa kwanza kuwa watch videos zangu. If you are a returning subscriber, thank you so so much for the support, and if you're a new subscriber, welcome and feel at home. So guys, well, let's get to the video. Yo. So guys, Dem wa Facebook alisema that mwezi wa nne anaenda pande za Dubai, and guys, you remember that it's not the first time Dem wa Facebook could travel Dubai. The first time alienda Dubai ilikuwa courtesy of Modern Furniture Pacific, and this time round anaenda courtesy of Adequate Safaris, and aliweza kumention that walisema that watampeleka Dubai but with conditions. Lazima pale akuwe na mtu wake, and Dem wa Facebook kupokea ile ujumbe, alikuja and akaaddress hiyo kitu pale online and akasema that you guys, niliambiwa tunaenda Dubai Easter but lazima niwe na mtu wangu, and akaweza kuambia mafans wake waweze kumtag mtu wake cause obvious wanajua mtu wake ni nani. You tag my person na mumwambie that mwezi wa nne simwachi nyuma. Last time nilienda peke yangu pale, but this time round no man, hautatoroka. So hivyo ndo alisema, and by the way alikuwa na furaha sana. Of course mnajua vile amekuwa akijituma kutia bidii hapa na pale. Of course wacha tu enjoy, ni sweat yake manzi, wacha huyu msichana enjoy. My haters, mtasaga meno, mtasaga meno. Vile tu mnazidi kumchukia na yeye Mungu atazidi kumuinua. I hope Obinna hiyo message imemfikia pia ya kuwe ready, cause pia mafans mali wako wanasema aki kitu ikuwe ndio at least hao watu wa meet for the first time. Na by the way wakiweza meet inaweza kuwa tamu sana. Inaweza kuwa tamu sana kama asali jamani, na tunangoja hii siku ifike tuweze kuona watu wetu wakiwa pamoja, cause eish, tumewaata manzi, tumewamiss. Ushai miss maji, ushai feel kiu and unataka kunywa maji and iko mbali. Una feeling aje ukiifikia, ukikunywa tu sip ya kwanza? Yeah, by the way tunangoja Easter ifike tuone msichana wetu pale na mtu wake, my person, my person, wakielekea kule sehemu za Dubai wakiwa pamoja. Oh my goodness, hii inaweza kuwa sherehe kubwa sana. Hai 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 hai. Ama nyinyi mnafeel aje? Mfeel kama mimi? I'm excited. Na tunaomba tu Mungu ikuwe hivyo hivyo vile bibi alisema. And also si mnaona vile alitetea Obi, alikuja pale and akarespond. Alikuwa ana address ladies sasa wenye wamekuwa na hii mazoea ya kuwekelea Obinna kwa watoto ni wake, na ameacha message fulani pale guys, and wacha hebu niwaambie vile ilikuwa inasema. So ilikuwa inasema hivi, hivyo ndo alisema. Aliweka ile message pale, let me train ad nipate mtu amepost my person kwa hii challenge hapa. Yeah, challenge ya silly thing I got my child. Hata kiona cha mtema kuni. And guys, that shows you how much Obi, baby loves Obi. The love is genuine, the love is real. Because anytime one of them ako kwa trouble, the other partner anakujanga and anamtetea, anamdefend, and that shows how much they love each other. And you guys, the time mwenye mnashindanga kusema wako hawapendani, walikosana, muagree that these people are in real, real love. Wanapendana, hakuna kuchochana. So Easter tunaenda kule Dubai. So tushikilie msichana wetu, tuwatch umbea wale hamjawatch pia Zabe, tupitie pale, tumpige support kubwa pale. Tulisema hii mwaka tunataka tumpe support akuwe anaikumbuka. Because you know last year ni kama ndio mlango zilifunguka. Now this is it, the second year at least zifunguke kabisa kabisa kabisa. Yeah. So my guys, how do you feel? Are you excited about the news? For me nimefurahia cause alisema Lazima kuwe na mtu wake pale, and you guys mtag mtu wake, that is Obi, mtag pale, message imfikie pia ajue that mwezi wa 4 baby amuachi nyuma. Last time aliwachwa, but this time round atoki kwa mikono yake, lazima wataenda naye bamba to bamba, tuone kule wakiswim. This time round baby aendi kuswim kule na wazungu, you know? Yeah, cause ya last time nayo ilimuuma. You saw it. Uliona guys? Yeah. This time round tutaki akasirike. Sasa si watakuwa pamoja. Yeah, tell me what you think down there. Subscribe, like, share and comment down below.